Kumfananisha Chama na Allan Okello bwana ni kujitafutia madhambi ambayo unayajua. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe hawezi kukusamehe. Hizi bwana ni kauli za Haji Sunday Manara bwana, na hii yote ni kwa sababu tu ya baadhi ya mashabiki wa Yanga ama baadhi ya waandishi wa habari kumfananisha Chama na Allan Okello. Kwa upande wake bwana Haji Manara bwana anasema kwamba kuwa huko ni kumkosea adabu ama kumkosea heshima Clatous Chota Chama, kwa sababu Chama alichokifanya katika ligi hii ni kitu kikubwa ambacho Allan Okello bwana hawezi kukuingia ama hawezi kukifikia hata akipambana vipi. Tunatambua kwamba kwa Chama sasa hivi bwana anakaribia miaka 10 katika ligi yetu, na kama sio miaka 10 basi hata 10 na kidogo. Kwa hiyo na bado mpaka leo hii anafanya mambo makubwa, mambo ambayo hakuna mchezaji ambayo anaweza kuyafanya. Of course tunatambua bwana kwamba kwa Chama system amewaka, na Chama wakati huu bwana ashikiki, amekuwa ni mchezaji ambaye kadri siku zinavyozidi kwenda na yeye ndio anazidi kuwa mtamu, yani yeye kama mua kadri anavyozidi kuzeeka na ndivyo anavyozidi kuwa mtamu. Kwa hiyo hii bwana imemfanya Haji Manara amtetee Chama na kusema usimfananishe Okello na Chama, huo unakuwa ni unafiki, kwa sababu kila mtu anatambua uwezo wa Chama na kila mtu anajua anachokifanya Chama akiwa uwanjani. Sasa inakuwaje leo hii mnamfananisha Chama na Allan Okello? Japokuwa Okello ni mzuri, lakini vile vile Chama ana uzuri wake zaidi ya Okello. Na hii bwana haifichiki, inatambulika kwamba kwa Chama bwana amekuwa na mwendelezo wa magoli ya ajabu tangu alipowafunga Yanga goli lile la tiktaka ya kugeuka kinyume nyume. Kwa hiyo mpaka leo hii tunavyosema Chama ameendeleza mwendelezo huo, na hapo mechi ya mwisho aliyocheza ligi kuu bwana ameshinda goli la kona ya moja kwa moja. Mara ya mwisho kuona bwana goli lile kwa upande wa wachezaji wa Simba ama kwa upande wa timu ya Simba bwana alilifunga Kichuya Shiza Ramazan, ambapo alicheza na watani wao wa jadi Yanga goli la moja kwa moja. Kwa hiyo Chama bwana juzi kati hapo na yeye ameshinda goli hilo, na hii yote bwana ni kwa sababu tu baada ya kuzungumziwa sana ikafikia stage akaamua kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo achana na goli la kona, vile vile Chama alishinda goli moja kali ambalo alikevu nje ya boksi na mguu wa kushoto, mguu ambao sio mguu mama kwa Chama, ni mguu ambao anatumiaga mara chache chache sana, lakini ameutumia hapo juzi na akafanya ama akashinda goli zuri zaidi. Kwa hiyo iko kitu bwana nani Manara ameamua kuzungumza kwamba kwa sasa hivi usimfananishe Chama na Okello kwa sababu Chama uwezo wake unazidi kuwa mkubwa kadri anavyocheza. So maoni yako yeye bwana ni hayo, sijui maoni yako kwa kama shabiki ama mpenzi wa michezo unasemaje kuhusiana na swala hilo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time.